Pamoja na viongozi wa mkoa, Mheshimiwa DC, mkurugenzi, kiongozi wetu wa chama, waheshimiwa madiwani, watumishi wote ambao tuko humu leo, waandishi wa habari, asalamu alaykum. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa bahati leo ambayo Mungu ametupa ya kukutana na kiongozi wetu tukiwa wazima. Hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo mimi ni mara ya pili kukutana na wewe. Nilikupokea mkoani, lakini leo vile vile tumekutana hapa. La kwanza nimpongeze sana Rais Samia kwa uteuzi wako wewe, lakini vile vile nikupongeze sana wewe kwa kuteuliwa kuja kuungana na sisi mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakuahidi kuungana na wewe, tuko pamoja na wewe kwa maana ya kuleta maendeleo ya kimkakati katika wilaya yetu ya Kishapu. Siku ile ulisema na leo umerudia kusema, na mimi nikumbushe, ulisema wewe sio wa polepole, ulisema wewe ni wa spidi ya supersonic, na leo wameamini wote wana Kishapu kwamba kwa spidi hii kweli wewe sio wa polepole. Basi niwaombe sana watumishi, twende na kasi ya kiongozi wetu ili afurahi siku nyingine akija. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hao walioko mbele yako ndio watumishi wa halmashauri. Kwa macho yako unawaona, sura nyingi ni za vijana, wana nguvu. Sasa pamoja na sababu ambazo wewe umekuja nazo kwa maana ya kuja kuangalia miradi, lakini kwa maana ya kuleta ujumbe wa Rais Samia, tukuhakikishie tuko pamoja na wewe. Tutachapa kazi, tutaziaga familia zetu kwa ajili ya kazi hii maalum ambayo tunayo. Na nikupongeze sana kwa hii hotuba sana. Hotuba hii imekuwa nzuri, limekuwa ni somo, na hotuba hii kama tutakwenda kuifanyia kazi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani ukija utakuta mabadiliko mengi. Na kwa sababu leo ni mara ya kwanza kuja na umekagua mradi mmoja, utakagua miradi mingine na najua utatupongeza. Kishapu tunachapa kazi sana. Karibu sana. Lakini pamoja na kupewa hii taarifa ya Kishapu, mengi yamezungumzwa mheshimiwa, mengi mengi sana, na ni ya msingi sana. Lakini mimi basi nirudie kusema tu kidogo juu ya taarifa hii uliyopewa. Kuna changamoto, nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo chama kimekiona mbele yako kinawakilisha wananchi. Sisi tulikuwa wa pili hata kwenye uchaguzi uliopita. Kwa hiyo tuko pamoja sana na serikali ya Samia. Changamoto ambazo zipo humu siwezi kuzitaja zote, lakini mkuu wa mkoa, lipo changamoto kubwa ya upungufu wa watumishi, hasa idara ya afya, elimu, watendaji kwenye vijiji, hasa kwenye ngazi ya kata na vijiji. Kama unaweza ukapata takwimu sahihi kwa afisa ya utumishi, nadhani hata hili unaweza ukalichukulia umuhimu wake. Lakini vile vile changamoto nyingine ambayo tunayo, kama ambavyo tumesema, maji sisi huko ni kukame. Kwa hiyo nadhani hili nalo tutaongeza kasi ya usambazaji maji hasa ya kunywa sehemu ambazo tunaweza kuwapatia maji. Lakini miundombinu ndio changamoto yetu kubwa sana, hasa hili barabara letu.
Ili nadhani kabla ya wewe, kuna siku mimi ni mjumbe wa bodi ya barabara, tulisema hebu tuundeni hata tume, mkuu wa mkoa, tuunde tume, twende hata kwa waziri tukaombe. Tumepata kweli hela bilioni 2 ambazo kwa changamoto iliyo kubwa itatupeleka na hatujui tutapata, lakini tukiweka ushawishi mkuu wa mkoa tunaweza mtu anayegonga hoji huwa anafunguliwa na huwezi kujua tunaweza tukapata nini juu ya hilo. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba changamoto hizi za barabara, maji pamoja na umeme tukiziweza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuna matatizo ya mapato, vyanzo vya mapato. Tukiweza kuvileta hivi, tunaweza tukawashawishi kupitia miundo mbinu hii wawekezaji wakaja kuwekeza kwetu. Tunahitaji viwanda vya pamba. Sisi ni walimaji wa pamba, lakini kama kuna maji, kuna umeme, kwa nini wakina Nderesela wa kule kwetu kule wasije wakaweka nani viwanda huku? Lakini sisi ni wafugaji vile vile, tunaweza tuka-invite wawekezaji kwa maana ya viwanda mbalimbali. Kwa hiyo tukiweka vizuri miundo mbinu yetu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nadhani tunaweza tukajikizi na baadaye na sisi tukawa wa kwanza kuliko hata hao wa Kahama. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.